Tuvuke boda sasa ambapo Wakenya ambao bado idadi yao haijajulikana wameathirika na visa vya wizi na kuteketezwa kwa mali na hata kushambuliwa na raia wa Afrika Kusini wanaoendeleza mashambulizi dhidi ya raia wa kigeni mjini Johannesburg. Baadhi ya Wakenya waliozungumza na runinga ya Citizen wanasema kuwa wameshindwa kwenda kazini kwa kuhofia kushambuliwa, huku wakisema kuwa maeneo ya biashara yamesalia mahame. Picha zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha mamia ya waandamanaji wakiiba kwenye maduka na kuchoma magari. Balozi wa Kenya nchini Afrika Kusini amethibitisha kuwa Wakenya kadhaa wameathirika na visa hivyo vya mashambulizi katika mkoa wa Gauteng. Watu zaidi ya 189 wamekamatwa kufikia sasa, huku rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa akiwaonya wanaoendeleza mashambulizi hayo na kuwataka raia wa Afrika Kusini kutatua shida zao kwa njia ya kidemokrasia.
Now I'd like to condemn the violence that has been spreading around a number of provinces in our country in the strongest terms. The attacks on people who run businesses from foreign nationals is something that's totally unacceptable. It's something that we cannot allow to happen in South Africa, where people who are running their own businesses are attacked and their businesses are destroyed through looting and being firebombed, something that is completely against the ethos that we as South Africans espouse. And there can be no justification whatsoever about what people are having a grievance over, that they should go out and attack people from other countries. Because when they do so here, they should also know that fellow South Africans will be attacked in other countries. We are a country that is completely committed against xenophobia. We do not allow and cannot tolerate the attacks on people from other African countries and indeed from other countries completely.